Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambia bwana za ndani kabisa, za ndani hapa ndani ya Mtoto Media. Ni kwamba tunajua mara ya mwisho Diamond alikuwa na Tanasha na walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, maana yake walikuwa ni wapenzi. Lakini sasa za ndani kutokea hapa Mtoto Media ni kwamba Diamond amemchiti Tanasha kwa Zuchu. Ndio kichwa cha habari ambacho kimeweza kuzungumza hivyo kwamba Tanasha Diamond anamchiti kwa Zuchu. Sasa ni kwamba Diamond kama Diamond ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi ameonekana kulegeza kamba kwa mtoto Zuchu, na inaonekana kabisa kwamba kamfungia kazi kweli kweli. Unaambiwa kwamba bwana za ndani kabisa ni kwamba Diamond Platnumz bwana ni kwamba inasemekana kwamba Zuchu ni kwamba amechukua nafasi ya Tanasha, na ndio maana tunaona hata kuna mavazi sio, kuna mavazi kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba inasemekana kwamba amekuwa na mahusiano na Zuchu. Sasa kuna jamaa mmoja anasema kwamba ukisikiliza kwa makini utasikiliza kwamba Diamond alipoachana na Tanasha alikuwa na date na Alia. Huyu Alia si mfanyakazi wake jamani, ila Juma kiboko nyie. Kwa hiyo Juma anataka kusema hakumaanisha Alia. Mwone macho baba mkavu huyo, hata hajacheka akashangaa kama anaingizwaje mada mpya wakati ni ile ile nyie mimi. Maanake ni kwamba ukiachana mbali na Zuchu, hata pia alikuwa na mahusiano na Alia. Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Refresh pale Wasafi TV. Tunaona Alia sasa hivi kawekwa pending kidogo kwa sababu kipindi chake kimeweza kuharibu maudhui, au sio? Kimeweza kuharibu maudhui ya kwa hiyo ya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kama amewekwa pembeni hivi. Sasa bwana, unaambiwa kwamba baada ya hayo yote ni kwamba Diamond akaelekea kuwa na mahusiano na Zuchu. Sasa bwana, kuna mdoli mkubwa giant beer toy ile kubwa sana, ni mdoli mkubwa kwelikweli ambao Zuchu ameweza kununuliwa. Ni mdoli ambao ni mkubwa kwelikweli. Sasa ameandika kwamba katika post ya mwisho kaandika kwa cause big girls like to play with them big toys. Kwa ni big toy ambayo amenunuliwa na Simba. Alafu akasema afu baby wangu kasema Teddy wangu msimfananishe na tudoli tudogo, hapendezi. Kasema huyu ni normal Teddy, huyu ni Teddy big afu white. Kwamba huyu ni Teddy mkubwa afu ni white. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikuwa akimaanisha Zuchu. Sasa basi ni kwamba huu mdoli bwana Zuchu alikuwa na utamani sana kipindi cha nyuma anunuliwe na Diamond, inasemekana kwamba aliweza kumnunulia, na inasemekana kwamba inasemekana kabisa kwamba Zuchu na Diamond penzi limekuwa kweli kweli. Maanake sasa penzi la zamani la Diamond ni kama limekufa. Penzi alikuwa nalo pamoja na Tanasha ni kwamba limekufa. Kwa hiyo sasa hivi ni now official kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni wapenzi, na usio na tunaona katika peji mbalimbali tunaona watu wanakuwa wakizungumzia. Sasa ngoja tuanze kwenye peji ya Zuchu hapa baada ya kusema kwamba wasichana wakubwa wanapenda kucheza na toy kubwa. Sasa mmoja akaja hapa chini na kuandika Romy Jons, akaweka emoji ya kusikitika. Mwingine anasema kwamba hapa kuna namna, ashaanza kuboa kwamba wengine hatuna mabebi au. Mwingine anasema kwamba mwambeni wende ndio yule uliyetembea na bosi wako. Mwingine sema mtu na mume wake. Mwingine sema unajishaua sana siku hizi Zuchu. Da, hatari sana. Kwamba siku hizi anajishaua sana. Mwingine anasema kwamba siku hizi bwana harusi hewa hatoi magari tena, anatoa midoli, mambo magumu. Kwamba siku hizi Diamond bwana mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo mambo ya kutoa magari hapana. Sasa hivi anatoa midoli. Anatoa midoli, mambo magumu. Mwingine anasema kwamba mwingine anasema Zuchu tumekoma, tunajua bibi wako ni Mswahili tena wa Tandale. Kwamba watu washamfahamu kabisa kwamba bibi wake ni Mswahili tena kule Tandale. Mwingine anasema umemkalia vizuri. Mkalia taji vizuri. Mwingine anasema kwamba balozi wa midoli Tanzania. Mwingine anasema kwamba mara hii na ubalozi kapewa goshi. Mwingine anasema kwamba akaandika kwamba let's go my queen. Mwingine anasema kwamba sawa tumekuelewa. Mwingine anasema kwamba Kwani wambea kazi yetu ni nini? Si kutunza kumbukumbu ili yakikukuta tujue pa kuanzia. Mwingine akaandika kwamba ndo bwana wako mpya sio? Kwamba Teddy ndo bwana wako mpya. Mwingine anasema kwamba baby huyo kuyo. Mwingine anasema kwamba Juma Lokole anayamwaga huko. Mwingine anasema hiyo picha ya mwisho jamani, akacheka. Mwingine anasema hii bali okay. Mwingine watu anaandika comment ambazo sio nzuri kabisa. Kondo hivyo. Kwa hiyo watu wameonekana kuzungumzia kuhusiana na issue hii nzito ambayo imeonekana kumkumba Zuchu, na inaonekana kabisa kwamba kuharibu mahusiano ya Tanasha. Kwa hiyo maana yake sasa hivi ni kwamba Tanasha na Diamond, there's no love between them. Hakuna mapenzi kati yao. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba wengine wanasema kwamba hemu fanya kazi, acha utoto. Au sio? Acha utoto. Ya, kwa hiyo tunaona hapa mambo ni mengi kweli kweli, ni kitu ambacho kinawashangaza sana wengi. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Juma Lokole ameonekana kuyamwaga na anasema kesho bwana ni kwamba atakuja bwana kuleta umbea mwingine. Atakuja kuleta umbea mwingine, na inasemekana kwamba za ndani kabisa kwamba hazichagui mtu. Kwa hiyo kesho atakuja kuyamwaga yote ambayo atakuwa amejiandaa kuyaweka katika ukurasa wake wa Instagram. Na comment ziko kama zifuatavyo. Mmoja anasema dida mbea sana. Mmoja anasema Juma umposti Paula alivyoachwa. Mmoja anasema haya Zuchu naona umeamua kujitoa kafara. Mwingine anasema nimesikiliza leo mwanzo mwisho nimeenjoy sana. Mwingine anasema Juma tuambie kuhusu Paula na Rayvanny. Haya, mwingine anasema kwamba wataachana tu. Mwingine anasema za ndani kesho dada Vani na Paula Masanja. Kwa mimi hapa nitakuletea habari hiyo baada ya habari hii kupita. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo Zuchu bibi wako ndo Mtanzania mwenye Rolls Royce. Haya. Kwa maana yake mwenye Rolls Royce ni nani? Ni Diamond. Na Juma Lokole amesema kwamba mwezi mzima Diamond pamoja na Zuchu walikuwa na mahusiano mwezi mzima. Stories zimeonekana kuwa trendi mwezi mzima. Kwa hiyo sasa hivi ameamua sasa kuyaweka wazi kwa sababu ni mtu wa karibu sana na familia hii na anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo ameweza kuweka wazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mapenzi ya zamani ya Diamond pamoja na Tanasha yamekufa, na kwa hiyo sasa hivi Diamond ameamua kuchukua chombo kipya Zuchu amemweka ndani. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Drop maoni yako kupitia upande wa comment section hapa Mtoto Media, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.